Niliwanyanga si nilimwaga ule unga hapa wamalize. Alafu nikawasusa. Nikawasusa kwa muda waokote kwanza cha chini chote kiishi. Alafu baadaye nikasahau. Sikuwakumbuka tena. Vile sijawakumbuka wapo humu ndani, kumbe hawana chakula. Wanalia balaa. Sasa niko napita tu hapa nikasema mbona huku ndani kuna kelele, ngoja nipite. Kumbe toka nilivyoosha vyombo. Tangu nilivyoosha vyombo sikukumbuka tena kwamba hapa sijawapa chakula. Ndio hiyo mbilinge yake. Unaona hata yule anayeumwa mguu anajikongoja yule pale. Ndio analala vile. Kwa hiyo inabidi nimtoe pale. Huyo ameinuka. Nimtoe pale naye asogee kula. Sasa hawezi kula katika huyo ameingia. Unaona ameruka ameingia. Pambana mama. Wamemsukuma tena nje. Mungu atamsaidia. Huyo anainuka tena huyo. Huyo kaingia. Oh, God is good jamani. Mungu ni mwaminifu na anaendelea vizuri sana. Banda unaona liko kavu kabisa, keji yetu iko kavu kabisa. Hakuna unyevu unyevu wala nini. Wanaendelea vizuri kabisa. Na ninaamini tu wataenda sawa. Hata huyu mgonjwa unaona anakula yule pale. Ata survive tu. Mungu ni mwaminifu. Broiler wetu wamebaki 6 tu. Mungu ni mwema. Wameisha kabisa, wamebaki 6 na sina pressure nao kwa sababu hao hawali chakula kingi, lakini nimetumia mifuko 6. Nimetumia mifuko 6 badala ya 5. Sijui hawa Mungu ataleta neema gani, but I trust in him. God has never failed me down. Unaona eh? Kwa hiyo hii pia naamini atafanya tu vizuri bila shida. Mungu ni mwaminifu. Sina pressure. Hawa wakimwaga chakula chini, wewe isikupe shida. Unapotoa vyombo vyako vile kwenda kuosha, kaoshe viweke huko nje, fanya kama umesahau hivi. Hautakuta chakula hapo chini. Hautakuta chakula hapo chini, nataka nikwambie. We unacheza. Hautakuta chakula hapo chini. Watakula chakula, wataokota chote. Kwenye magonjwa usipate shida, ndio maana tunawawekea dawa kwenye maji. So usipate shida. Hiyo isikusumbue hata kidogo. Don't worry. Don't worry my people, don't worry my love. Sawa eh? Nakupendeni sana. Muwe na mchana mwema. Wako vizuri, wanaendelea vizuri.